Corneille Nangaa, kiongozi wa muungano wa kisiasa wa kijeshi wa AFC, amewasili katika mji wa Bukavu hii leo Februari 27 mwaka 2025 baada ya wanamgambo wa muungano huo wakiwemo wa M23 kuchukua udhibiti wa mji huo wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Nangaa, ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa Tume Huru ya Uchaguzi ya DRC, sasa anaongoza AFC, muungano unaoshirikisha makundi kadhaa yenye silaha yanayopinga serikali ya Kinshasa. Kufika kwake Bukavu kunakuja siku chache tu baada ya wanamgambo wa M23 na washirika wao kufanya mashambulizi yaliyopelekea kuanguka kwa mji huo muhimu wa kibiashara na kimkakati. Katika mkutano wa hadhara uliofanyika mjini humo, Nangaa alihutubia wafuasi wake akisisitiza kwamba AFC inalenga kuleta mabadiliko ya kisiasa na kiutawala katika DRC. "Tumekuja hapa kwa dhamira ya kuleta utawala mpya wenye haki na unaowakilisha maslahi ya watu wa Kongo," alisema Nangaa mbele ya umati mkubwa wa watu waliokusanyika kumsikiliza. Kutekwa kwa Bukavu kunazidisha wasiwasi wa kimataifa juu ya hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo mzozo kati ya vikundi vya waasi na jeshi la serikali umeendelea kwa miaka kadhaa. Serikali ya Kinshasa imelaani vikali hatua hiyo, ikitaja kuwa ni uvamizi wa moja kwa moja unaoungwa mkono na mataifa jirani. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika imetoa wito wa mazungumzo na kusitishwa kwa mapigano ili kuepuka umwagaji damu zaidi na kuzorota kwa hali ya kibinadamu katika eneo hilo. Wakati hali hii ikiendelea kubadilika, wakazi wa Bukavu wanasubiri kuona mwelekeo wa uongozi mpya ulioshikilia mji wao na athari zake kwa mustakabali wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Mkuu wa chuo cha The Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 7 April 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za ofa kama vile computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa uchumi imara.